Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, hamjambo. Merry Christmas and a Happy New Year first of all, popote ulipo. Karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, tafadhali songa mbele nami. Kwa kawaida, kitu ambacho huchangia umoja, undugu pamoja na upendo katika taifa lolote ni kipindi ambapo unakuta kwamba viongozi ambao wako mamlakani hawa practice kitu ambacho kinaitwa tribalism ama hawajihusishi katika maswala na corruption. Lakini katika taifa la Kenya, haswa chini ya utawala wake William Samoei Arap Ruto, mambo haya mawili ambayo nimeweza kuyataja, tribalism pamoja na corruption, yameweza kupewa kipaumbele. Na nielewa kitu ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya siku hii ya leo ya tarehe 23 Disemba 2023 kuweza kumsomea William Samoei Arap Ruto vibaya tena zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Asu unaelewa kwamba huu ni msimu wa Krismasi. Hapa nchini William Samoei Ruto amekuwa akipractice what we call tribalism. Yeye kipindi ambapo anatembea kote nchini akienda kwenye rali zake, huwa anasema kwamba tupendane, tukuje kwa upamoja, tuchape kazi, tulipe ushuru kuelekea kwa taifa. Wakenya wanauliza, unalipaje ushuru kipindi ambapo kabila moja peke yake ndio inapewa kazi hapa nchini? Unajua, nikizungumza hivyo, Ifa William Samoei Ruto ameweza kufanya uteuzi fulani ambao nataka niweze kukufahamisha kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya. Tangia Januari mwaka huu tumekuwa tukiona William Samoei Ruto anateua kabila yake peke yake kuelekea kwa vyeo vya serikali. Unasikia director yule ambaye anaenda kusimamia parastatal, mpaka Wakenya wanajiuliza, kwani hakuna watu wengine ambao wameweza kusomea kazi ya udirector, ukurugenzi, kwenye kuweza kusimamia kazi kwenye parastatal pamoja na makampuni mbalimbali ambayo ni ya serikali? Sasa hivi mtazamaji wangu, William Ruto aliweza kumteua mjamaa mmoja ambaye anafahamika kama Tambur kuweza kusimamia NYS hapa nchini, na mtu ambaye aliweza kuondoka pale alikuwa ni kabila tofauti, lakini yeye sasa ameweza kuleta kabila yake iweze kusimamia pale. Na toka Januari tumekuwa tukiona akiteua watu wa kabila yake mpaka imefika penye Wakenya wanasema kwamba in every appointment that William Samoei Arap Ruto makes, a Kalenjin guy has to be a constant. Lazima aweze kuchaguliwa. Hiyo nayo lazima, kwa watu watatu ambao wanachaguliwa lazima mkale mmoja akuwe ndani. Na ndio Wakenya wengine wanajiuliza, kwani hii tax ambayo tunalipa, mbona tuoni matunda yake kwa watu wetu ambao wameweza kuajiriwa? Mbona hatuoni matunda yake kwa watu wetu kuweza kuteuliwa? Sikiliza mtazamaji wangu ili tuweze kuzungumza. Unasikia? James Kipsiele Tembur appointed new NYS Director General. Unasikia? Ni kabila gani hiyo? Watu wetu wa Rift Valley ya Mchambo. President William Samoei Ruto has appointed James Kipsiele Tembur the Director General of the National Youth Service, NYS. Mr. Tembur was among the 5 candidates shortlisted for interviews on December 4th, 2023. The other candidates shortlisted for the position were Njiri Nelson, Mugweru, Anjere Alfred Tom, na Kitar Humphrey Okuku and Mbaruku Moses Njeru. Unaniona mtazamaji wangu? The new NYS boss will hold the position for the period of 3 years with effect from December 20th. Nasikia mtazamaji wangu? Sasa ndio Wakenya wanauliza, kumaanisha kwa hiyo orodha ambayo ilikuwa imetolewa ya hao watu wengine ambao waliweza kufanyiwa usaili interview. Kwa hivyo Bwana William Samoei Ruto hakuweza kuona kabila nyingine.
Angalia tu parastatal zote hapa nchini zile za maana, ni akina nani wanasimamia? Sisi hatuchukii ndugu zetu, tunauliza tu, kwani sisi wengine hatulipi tax? Kabila yangu hailipi tax, kabila yako hailipi tax. Sasa unajua, wache nikuambie, katika wimbo wa taifa unasema kwamba umoja na undugu tukuje pamoja, tuweke ukabila kando. Lakini sasa William Samoei Ruto yeye ndiye anafanya nini? Analeta watu wanaanza kusema kwamba kabila fulani ndiyo inateuliwa, kabila yetu haijawahi chaguliwa. Sasa watu wameanza kugawanyika kwa misingi ya kikabila katika taifa la Kenya. Nasikia mtazamaji wangu? Mr. Temburu has been acting since April, takes over from Matilda Sakwa. Gustinya ended and has since joined the Pyrethrum Processing Company of Kenya as a CEO. Mrs. Sakwa had been the Director General of NYS since 2019, having held the position in acting capacity for over a year. Unasikia mtazamaji wangu, mtu mwenye aliweza kutoka huko baada ya kuweza kuretire alikuwa anaitwa Sakwa, kabila tofauti. Lakini Bwana Ruto ameweza kupractice tribalism, hakuweza kuona kabila nyingine yoyote ambayo alikuwa anapaswa kuweza kuichagua iweze kuchukua nafsi hiyo ambayo ni kubwa hapa nchini. Na nimeweza kukuambia kwamba katika uchumi wa Kenya, mambo ambayo yameweza kuharibu uchumi wa Kenya kabisa ni mambo mawili. Kama sasa hivi unaona Wakenya wanalalamika, wanajiuliza kwamba ushuru wetu ambao tunalipa, mbona watu wengine hawaajiriwi kazi na ni mtu mmoja peke yake ndiye anaajiriwa, ama yaani kabila moja peke yake ndiye inaajiriwa. Wakenya wanauliza kwamba sisi tunalipa tax, si eti hatulipi. Na nimekuambia kwamba mambo mawili, tribalism and corruption, hiyo ndio inaharibu what we call peace and unity ya Kenya. Sasa hivi kuna watu ambao wanasema kwamba kwani Bwana Ruto aliweza kuchukua ama aliweza kuiba kiti cha urais achague watu wake peke yake? Sasa hivi ndugu zetu wa Kikuyu wale ambao wanasema kwamba serikali ni yao, wanamiliki shares, mbona basi nyinyi hamjawahi chaguliwa kazi nyingi? Mliambiwa kwamba chagua Raila aweze kuleta umoja katika taifa la Kenya. Mkaanza kusema oh, sijui Raila sijui ako na laana, sijui mkaanza kusema oh, sijui Raila akichukua kiti sijui nani alikuambia eti Raila akichukua kiti Kenya itaangamia? Angalia sasa mtu mwenye ameweza kuangamiza taifa. Is this good? Corruption, pesa kupotea. Na unajua, let me tell you, unajua kipindi ambapo kabila moja imeweza kupewa kazi nyingi hapa nchini na unakuta kwamba mkubwa wao ndiye ako State House, hata yule mtu aweze kupatikana kwamba ameiba, hawezi akapelekwa popote, hawezi akafutwa. Hata utepetevu wa kazi uweze kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Uweze ukasikia vitu kama ameweza kufutwa kazi, ameweza kusimamishwa kazi. Take an example. Angalia, juzi tulikuwa na blackout upande wa JKIA. Ulisikia Ruto akifuta watu kazi? Hapana. Ni kwa sababu gani? Tukianzia mtu ambaye ni director wa Kenya Airports Authority ni Mkale. Tukienda CEO wa Kenya Power hapa nchini ni Mkale. Sasa unataka afute nani? Waziri wa transport na uchukuzi ambaye anafaa kuhakikisha kwamba upande wa airport lazima nguvu za umeme zikuweko ni Mkale Kipchumba Murkomen. Wakenya waliweza kupresha William Samoei Ruto aweze kufuta Bwana Kipchumba Murkomen kazi kwa kuweza kuzembea kazini, na badala ya aweze kufanya kazi anamlaumu Uhuru Kenyatta. Lakini hiyo kitu ya kufutwa kazi hiyo ni kama watu walikuwa wanapigia mbuzi gitaa, hiyo iwezi kawezekana. Sasa viongozi ambao wako mamlakani ndio wanachangia Wakenya mpaka kuishi kwenye misingi ya kikabila. Yaani wanahisi kwamba sisi kwa sababu hatuna mtu wetu kule mbele hatuwezi tukapewa kazi, watu wetu hawawezi wakachaguliwa.
Na Wakenya wanalipa tax. Kitu hicho kimeweza kuwakasirisha Wakenya kabisa na kuweza kutoa maoni mengi kwenye mitandao ya kijamii, kama huyu Honorable Victor Oscar Mkokele anasema kwamba tribal chief is what we have as a president. Mtu ambaye anachangia ukabila hapa nchini ndiye ako State House. Alafu ndiye akikuja sasa upande wa Kisii anawaambia kwamba Wakisii tuko pamoja kwenye serikali yenu. Anawasukumia Machogu peke yake, sasa ameweza kumpea kazi. Huku upande wake ameweza kuwapea mawaziri wengi. Tuko na Kipchumba Murkomen, tuko na Davis Chirchir mwenye ameweza kufanya taifa la Kenya kupata blackout kila, kila wakati. Tuko na Florence Bore, tuko na watu wengi kabisa kwenye serikali yake. Tukikuja PS ni kama wote, tukikuja directors hatuongei. Akienda Ujaluoni anawadanganya watu, sasa eti kitu kilioko nimewapea Eliud Owalo, kitu kilioko waachana kumsikiliza baba, nisikilize, mumpee ndiye mumpee kura 2027 ndiye alete watu wengi sasa kwa serikali yake. Na ndio maana huyu anasema kwamba we have a tribal chief as a president of Kenya. We have a tribal chief as the president of Kenya. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Eric Maikara akasema kwamba shareholders have their way. Kipsiele, Kipkeino, Kipsangi, Kipkoros, hata hakuna Maina ama Mwangi. Unasikia mtazamaji wangu jinsi ambavyo anasema. Anasema kwamba inaonekana kwamba Kalenjin, hii Kalenjin ni kama hata wanafaa kuundiwa Kalenjin Nation. Wanafanya nini? Wako na watu wao ambao wanawachagua kazi peke yake, na ndio maana umesikia katika kile uteuzi maybe utaweza kusikia Limo, Kipsiere, Kipkeino, Kipkoros pamoja na mambo mengine. A government, GKA government, government of Kenya Kwanza is a government of Kalenjin Association, meaning you have to create a nation which is known as Kalenjin Nation. Anyway, sitaki tukule mambo mengi. Umeweza kusikia venye nimekuelezea kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema kwamba mama ambayo yanachangia umoja, undugu kuweza kukosekana katika taifa la Kenya ni kipindi ambapo unakuta kwamba viongozi ambao wako mamlakani wanachangia kitu ambacho kinaitwa ukabila, wanasambaza ukabila. Na nimeweza kukueleza ni nani ambaye anachangia mambo na ukabila, anateua watu wa kabila moja kuelekea kwa serikali kuu. Sasa ndio nauliza wale watu ambao walikuwa wanaimbia Bwana William Samoei Ruto upande wa Mlima Kenya, akina Ndindi Nyoro wako wapi? Akina Kimani Ichung'wah wako wapi? Moses Kuria wako wapi? Kipindi ambapo waliweza kuambiwa kwamba watu wao wa Mlima Kenya watateuliwa, lakini sasa hivi watu ambao wanachaguliwa kwenye kazi nyingi nyingi hapa nchini kwenye uteuzi ambao William Samoei Ruto anafanya, I think hata wewe unajua na unalipa ushuru. Wazo lako ni lipi?